Sawa, kwenye uzinduzi wa EP ya Lulu Diva tumekutana na Hamisa Mobetto kwenye hii exclusive. Hamisa, mambo vipi?
Salama.
Umeonekana ni mtu wa kusupport sana wanawake wenzako, japo kumekuwa kuna maneno mengi sana kama kwenye sanaa ya wanawake kumekuwa hamna support ya kusapotiana nyewe kwa wenyewe. Maneno kama haya yanakupa nguvu, yanazidi kukudidimiza pia kuona kwamba unapaswa kuwasupport wenzako.
Unajua kitu kimoja ambacho nimejifunza katika hii dunia ni kwamba kama kimepangwa kiwe cha kwako, kitakuwa cha kwako, na kama pia hakijapangwa hakiwezi kuwa. Kwa hiyo sioni kikwazo cha mimi kuto support mtu mwingine just because maybe naogopa kitu. Mimi sio mtu ambaye naweza nikaogopa kitu, mimi siogopagi kitu.
Hongereni bana, pia naona sasa hivi ubalozi zinakuwa tofauti tofauti kwenu.
Kwa sababu nafanya kazi vizuri, najituma na pia ninamuomba sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu unavyomuomba akishakupa chance basi hawezi kuichezea. So I think kwa sababu ni uaminifu wangu katika kufanya kazi na heshima, yeah, ndio maana wananichagua.
Moja kati ya wanawake ambao kwenye kipindi hiki au kwenye mwaka huu hapa 2020 siku ya wanawake duniani umepokea positive comment nyingi kutoka kwa wanaume tofauti tofauti ambao wamependezwa na wewe ambavyo unaishi kwa kuelewa watoto wako kama mama peke yake. Hii tuitegemee kwa muda gani pia na itamfanya Hamisa pia asiingie kwenye mahusiano mengine au kuingia pia kwenye ndoa?
Kwanza kabisa kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, na ukiona hakijatokea basi jua bado hakijapangwa. Na kitu kingine ni kwamba sina muda sana wa kwenye mahusiano kwa sasa, kwa sababu sidhani kama ninaweza nikampa muda wa kutosha mpenzi wangu. Kwa hiyo I'm not ready, lakini we never know. Hatuwezi kujua kitu gani kinaweza kukutana na mtu kesho hapo nikawa yani hivyo nimefall. So I don't know, we don't know what the future holds, but I'm just hoping it's for the best.
Baba za watoto zako wote wanaonekana wako sawa sana na watoto. Hakuna mmoja ambaye ameonyesha dalili yoyote ya kuonyesha kwamba maybe huenda tukategemea labda Hamisa karudi hapo.
Baba watoto zangu mimi ni kama ndugu zangu. Actually sio kama, ni ndugu zangu. Ni kama kaka zangu fulani hivi. Yeah, kwa hiyo hatuwezi kurudiana. Na hakuna hata mmoja ambaye naweza nikarudiana naye. We just happily co-parenting and I'm happy. Yeah. Sina any bad comments ama maoni mabaya kwa baba watoto zangu. They're good. Yeah.
Trending ya nyumba pia mpya. Watu wengi wamesema Hamisa na nyumba mpya, Hamisa amemjengea pia mama yake nyumba. Tuliona pia gari. Vyote hivi ni Hamisa huyu huyu. Nyumba mpya kweli tumeinunua, tumemjengea mama nyumba, au kuna nini ambacho kinaendelea? Umeonekana pia una trend sasa hivi.
Apparently sio mtu wa kubrag. Unajua mimi sipendi kubrag, alafu pia sipendi kuongelea sana vitu vyangu binafsi. Kwa hiyo just not kwamba naishi vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, silali na njaa, namshukuru Mwenyezi Mungu, nachakarika, napambana. Kwa hiyo that's all that matters. Yeah.
Na ni Hamisa peke yake, hakuna mtu yeyote ambaye anahusika.
Siwezi nikasema Hamisa peke yake kwa sababu kuna watu ambao wananipa kazi, kuna watu ambao wananipa ushauri, kuna Mwenyezi Mungu ambaye ananifanya mimi nifike hapa nilipo. Yeah.
Malizia hili basi, ukimya kidogo kwenye kazi zako za muziki. Tunaona unafanya shughuli zingine nje na muziki pia. Unarudi lini na umejipanga vipi pia? Kuna nini kinakuja kwa Hamisa 2020 kwenye muziki wake?
Miziki iko mingi, nyimbo ziko nyingi, napata bookings za shows nyingi, lakini mimi sasa kila kitu kinaenda na wakati, kila kitu kinaenda na timetable, so kama sio muda wake wa kufanya hilo jambo, I can't do it. So watu wataona by the time siku zinafika kila kitu kitakuwa. Yeah.
Ongea na mashabiki zako pia wanakutazama kupitia SamMisago TV sasa hivi.
Nawapenda sana. You guys are the best. Sawa. Nimechoka kuongea.